Na mtazamaji, tunapotafakari hayo ya mhubiri huyo ni kwamba shirika la watu walio na ulemavu wa kusikia pamoja na chama cha wazazi nchini sasa wanaitaka serikali kuipa kipaumbele ama kuupa kipaumbele ujenzi wa chuo kikuu cha wanafunzi walio na ulemavu wa kusikia. Chama cha wazazi wa watoto walio na ulemavu huo sasa kinataka serikali kuwapa mafunzo ili kutangamana na wanao bila matatizo ya mawasiliano na haswa wanaporejea manyumbani.
Request you to
Group of association will be able to get doors open to yeah. You know, most of the counties, there are some counties without secondary, junior secondary schools that started this year, particularly in Nairobi County. We don't have a single junior secondary school. We don't even have a full-fledged school for the deaf children, because what we have in Nairobi are units in the regular schools.
Nairobi doesn't have a fully French primary school for the deaf like in the other counties. Because in the other counties, as it is, the junior secondary schools continued in the schools where they were. Therefore, they are fully French schools. Nairobi, we have only units for the deaf.
We are really suffering for lack of the language to talk to our parents, our children. Our children learn sign language in the schools, but parents do not know the language. Unfortunately or fortunately, this language was incorporated in or recognized as a third language, national language, from English, Swahili, and the third one, Kenya Sign Language.
Majangili wanaendelea kusababisha maafa katika bonde la Kerio licha ya kuwepo kwa maafisa wa ulinzi.